Panga pangua za makocha huwa zinakuja na vitu vingi sana, au huwa zinakuja na mambo mengi sana. Ninazo taarifa za moja kati ya wachezaji au kuna baadhi ya wachezaji huenda wakarejea nyumbani, na unafahamu nyumbani ni nyumbani bwana, na nyumbani huko ni Jangwani kule, wanatajwa kuweza kurejea mara baada ya panga pangua za makocha, na namna ambavyo pia mambo yamebadilika. Unaweza kukuta pia kocha kuna watu wamewaamini zaidi kuliko wale ambao walikuwepo kwa sababu zake mbalimbali ambazo yeye anakuwa anaziona, lakini wengine inatokana na kushuka kwa viwango au kutokujituma zaidi wanapokuwa wako kwenye michezo mbalimbali ambayo wanaicheza. Hayo yote ni mambo ambayo yanaweza kuweza kupelekea mtu kuweza kurudi nyumbani, kwa sababu nyumbani watu wanamwamini sana. Hivyo nakumbuka ishu ya Niyonzima ilivyokuwa. Niyonzima alicheza Yanga, amecheza Yanga na akacheza Simba, baadaye akaenda Simba na baadaye akarudi Yanga. Kwa hiyo Niyonzima alirudi nyumbani, na alivyorudi nyumbani ameendelea kuaminiwa na akapewa nafasi. Hiyo ndio raha ya kuweza kurejea nyumbani. Sasa tusubiri tuone wale ambao wanatajwa kuweza kurejea nyumbani wataweza kupewa nafasi kule nyumbani na kuendelea kuweza kuaminiwa, na nyumbani unarejea wakati wowote, hata hiyo ni usiku wa manane. Karibu sana nikufahamishe taarifa hiyo na kile ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, tukiwa tupo katika siku 21 za maombolezo, tukiwa tunamalizia pia tunakumbukia hayati Dr. JPM, yale yote ambayo pia aliweza kuweza kuyafanya. Jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi, kwa sababu ni mwendelezo wa kile ambacho kinatokea, na mimi kazi yangu ni kufuatilia. Atakapopata taarifa basi nakuja kukufahamisha kuna 1 2 3, kuna kile kimetokea, kuna hiki kinaendelea, kuna hiki kinafanyika. Hiyo ndio kazi yangu. Panga pangua za makocha ndio kitu ambacho nimekizungumzia, na panga pangua hii ni pamoja na mabadiliko ambayo yameweza kuweza kufanyika kwenye klabu ya soka ya Yanga tumeona, lakini pia hata kwenye klabu ya soka ya Simba ama upande wa pili kule, na kwenyewe kuna mabadiliko ambayo aliweza kuweza kuyafanya ya kocha mpya, na kocha mpya anavyokuja siku zote anakuja na vitu vipya au anakuja na mambo yake mapya. Sasa nyota wa Simba Ibrahim Ajibu ambaye pia aliwahi kuweza kuichezea Yanga, taarifa zilizopo ni kwamba ameonyeshiwa mlango wa kutokea mwishoni mwa msimu huu kama asipoonyesha mabadiliko yoyote. Maanake ni kwamba inaelezwa kiwango chake kimekuwa kimvutii kabisa kocha wa Simba wa hivi sasa Didier Gomes, na taarifa za ndani zinaeleza kuwa uamuzi huo unaweza kuwaumiza baadhi ya viongozi wa timu hiyo kutokana na mapenzi makubwa walionayo kwa mchezaji huyo. Na kuna wakati Ajibu aliondokaga Simba na akarejea kule Yanga, na baadaye tena akaondoka Yanga na kwenda Simba baada ya kuweza kufanya vizuri akiwa katika kikosi cha Yanga. Lakini mara ya mwisho ama kilichokuja kushindikana ni kwamba alishindwa kuelewana kwenye swala la kuongeza mkataba kati yao yeye pamoja na Yanga kipindi kile, ndicho kilichomuondoa au ndio sababu iliyomfanya Ibrahim Ajibu akahamia upande wa pili ama akaenda upande wa Simba. Kule amekwenda hajapata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, na taarifa zilikuwa nyingi sana kuhusiana na Ibrahim Ajibu kuweza kuondoka, na wengi wakawa wanahitaja Yanga kwamba mtoto anaweza kurejea nyumbani kwake na yale ambayo aliyafanya Yanga. Ule msimu ambao aliondoka Yanga alipiga assist nyingi sana, alisaidia Yanga sana kwenye msimu ule, na inawezekana ile kumaintain kwa Yanga angalau kuweza kusalia katika nafasi ya pili. Ibrahim Ajibu pia ni miongoni mwa mtu ambaye alichangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kipindi kile akiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo tusubiri tuone kama je atarejea nyumbani au atatafuta timu nyingine ama kuweza kuangalia changamoto sehemu nyingine. Na KMC pia ilikuwa inatajwa kwamba kama ataondoka Simba basi huenda akatoka katika kikosi cha KMC, lakini hizo ni timu mbili zinazotajwa, Yanga au KMC mwishoni mwa msimu. Ibrahim Ajibu kama ataonyeshewa mlango wa kutokea Na kama taarifa zinavyoeleza kwamba kocha Didier Gomes ameonyesha kutokuridhishwa na kiwango chake, kwa hiyo anamtaka abadilike, na kama hatobadilika basi atafute changamoto nyingine au atafute timu nyingine ya kuweza kuichezea. Jamani wananchi, mko tayari kumpokea mtoto wenu arejee nyumbani? Yale maasisti ya Akadabra Ibrahim Ajib, najua atakuwa mmeamisi sana Yanga kwa sababu toka alivyoondoka Ajib tunaona mambo yalivyo sasa hivi katika kikosi hicho cha Yanga. Lakini tunafahamu kocha mpya wa Yanga anakuja, kwa hiyo ana mipango yake na yeye. Tusubiri tuone, pengine akaja akasema kwamba hamuhitaji mtu kama Ibrahim Ajib kutokana na falsafa yake na namna ambavyo atakuwa akicheza. Kwa hiyo kama atasema kuna uhitaji wa mtu kama Ibrahim Ajib, huenda tukamshuhudia tena mtoto akirejea nyumbani. Lakini unavyomzungumzia Ajib huwezi kuacha kumtaja Gadiel Michael ambaye amesahaulika kabisa pia na hazungumziwi sana sasa hivi kutokana na kutokupata nafasi katika kikosi hicho cha Yanga au cha Simba. Au ni baadhi ya wachezaji ambao waliwahi kuweza kuitumikia Yanga, lakini mwisho wa siku walishindwana kwenye masuala ya mkataba na wakahamia upande wa pili. Lakini upande wa pili ndio hivyo, mambo bado ni magumu, wameshindwa kuweza kupata nafasi za kudumu, na sasa kinachosubiriwa ni kuona uamuzi wa mwisho wa kocha katika kikosi hicho cha Simba. Mimi yangu macho na pia matarajio makubwa ya Simba tumeweza kuweza kuyaona na yale ambayo wanayafanya hasa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mtu kama Ibrahim Ajibu kwa kasi ambayo Simba wanayo sasa hivi, unaweza kupima, je, anaweza kuendelea kuwepo au kuna umuhimu wa yeye kuendelea kuweza kuwepo katika kikosi hicho, au ndo wampe tu mkono wa kwaheri aweze kutafuta changamoto nyingine mpya. Maoni yako mimi na yasubiri uweze kuyaandika na nitayapitia. Big up sana kwa Redneka Tunzo kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye Voice Kitaa TV, taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia big up sana kwa mtu anafahamika kama Mwananchi Yanga, hivyo ndivyo ambavyo anafahamika. Lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuacha maoni yako na kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Big up nyingine kwa Muniri Ibrahim, anasema kwamba uchawi wenu umezidi mpaka wachezaji wa AS Vita wanadondoka hovyo. Basi endeleeni na uchawi wenu, mchukue kombe la klabu bingwa. Haya, ujumbe wa Muniri mimi sina la kuongeza, naona ana utani na anawatafuta na wachokoza watu wa Simba. Mtazamo wako, Ibrahim Ajib amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba. Unafikiri je, akirejea katika kikosi cha Yanga atakuwa na nafasi au wapi anaweza kuweza kupata nafasi ya kucheza kila weekend? Tushuhudie yale mabalaa yake. Maoni yako muhimu sana na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.